WanawakeLive.
Mimi naitwa ANNA KULAYA. ANNA KULAYA ni mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, WILDAF. Kwa kifupi tunasema kwamba WILDAF ni mtandao, lakini pia ni shirika linalotetea haki za wanawake kwa kuunganisha sheria kama nyenzo kuu ya kumkomboa mwanamke katika nyanja zote, yani za kiuchumi, za kisiasa, za kiutamaduni, za kijamii na hata kwenye masuala mazima ya sheria yenyewe kama ilivyo kama sheria. Na tunatambua kabisa kwamba sheria ni nguzo kuu sana katika kumletea mwanamke ukombozi, lakini katika kumwezesha mwanamke. Nikizungumzia swala la wanawake na uongozi kwa nchi yetu Tanzania, naweza kusema tu kwamba tuko vizuri kwa upande mmoja, lakini bado tunahitaji kuongeza nguvu. Nasema tunahitaji kuongeza nguvu kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kama nchi tuna rais ambaye ni mwanamke, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hiyo tayari imeleta taswira nyingine katika nchi ya Tanzania na imetupa wanawake kifua mbele kuwa kati ya nchi ambazo zina viongozi wakuu kabisa wa nchi ambao ni wanawake. Lakini pamoja na kwamba tuna rais mwanamke, tunafahamu kabisa kwamba tuna viongozi ambao wapo katika ngazi tofauti tofauti ambao wanawake. Lakini ili tuweze kujua sasa swala zima la hali halisi ya wanawake na uongozi ikoje, ni muhimu sasa kuangalia tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Ni vizuri kufahamu pia kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe ni tunda la swala zima la Beijing. Tunafahamu kabisa kwamba mwaka 1995 wakati maazimio ya Beijing yanapitishwa, eneo mojawapo kubwa lililokuwepo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanawake wanashika nafasi za siasa na uongozi katika nchi. Na baada ya pale nchi nyingi zilikuwa zimeweka ahadi nyingi ya kutekeleza yale maazimio ya Beijing. Tanzania ikiwa kama nchi mojawapo na sio kisiwa, pia ilianza kutekeleza hayo maazimio. Kwa hiyo kama nchi pia tunaona kabisa kwamba tunajivunia kwamba katika michakato ya kutekeleza maazimio ya Beijing sasa tumefika miaka 25 na tunaweza kuona matunda yake. Kwa hiyo ni nguvu ambazo zimefanyika siku nyingi huko nyuma, lakini matokeo yake tunaweza kuyaona hapa. Lakini ili tuweze kupata haya matokeo, kuna michakato iliyofanyika na kuna sehemu ambazo wanawake wanapitia. Sehemu kubwa, kwa mfano, kuwa kiongozi katika siasa, lazima wanawake wapitie katika mlango wa siasa. Hii inamaanisha kwamba wanawake lazima wawe wanachama katika vyama vya siasa, na ndani ya vyama vile pia viweze kuwathamini wanawake, viweze kuwatambua, viweze kuwa na kanuni na sheria ambazo zinatoa fursa na nafasi kwa wanawake. Na tunaona hicho ndio kilichofanyika mpaka leo tuna rais ambaye ni mwanamke. Na katika maazimio yale ya Beijing na katika maazimio ambayo yalikuwa yanafanyika na CSW, Commission on Status of Women, mara nyingi sana ilikuwa ni 30% ambayo ilikuwa inaangaliwa ya uongozi wa wanawake waweze kufikia katika masuala ya siasa. Kwa Tanzania, nikiangalia kuanzia wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, tuliweza kuvuka tukafika 36.9%, tukaja kushuka kidogo, lakini tunaendelea huko, na pengine labda sasa hivi ni fursa sasa ya kupita, kwa sababu pia kwa mwaka huu moja ya azimio kubwa ambalo limetoka kwenye mkutano wa wanawake unaofanyika mwezi wa 3 CSW ilikuwa kwamba tunatoka sasa kwenye 30% tunaenda kwenye 50%, tuvuke sasa. Lakini pia hapo hapo tunaangalia kwamba tunazungumzia swala la wanawake katika nafasi zote za uongozi, tukimaanisha kuanzia nafasi ya chini kwenda juu. Na tunaposema 50-50, sio 50-50 kwenda bungeni tu, tunamaanisha 50-50 kama ni kwenye wakuu wa wilaya, 50-50 kama kwenye madasi, marasi, kote. Lakini tushuke mpaka katika labda uchaguzi unaokuja, viongozi wetu katika watendaji wa vijiji, wa kata, tunataka tuone wenye viti huku na kwenyewe tuzione hizi zikiwa 50-50. Kwa sasa kwa kweli tuseme tu kwamba Mama Samia Suluhu amekuwa akifanya vizuri, na tunaona kabisa yeye mwenyewe binafsi amekuwa akizungumza mara kwa mara katika hotuba zake nyingi tutangia mwanzo kwamba atahakikisha anatoa fursa kwa wanawake. Alizungumza akiwa anawapisha nafikiri wakuu wa nani, makatibu wakuu, lakini alizungumza zaidi vizuri siku ambayo akizungumza mara ya kwanza Na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nilikuwepo ndani, nilimsikia mwenyewe akisema kabisa kwamba atatoa fursa kwa wanawake kushiriki katika masuala ya uongozi, na alisema kabisa wenye vigezo vya uwezo ambao na sifa. Lakini pia ameendelea kuzungumza mara kwa mara, hata siku akiwa anazungumza na wanawake kupitia wanawake wa Dodoma, amezungumza pia na kuonesha mwelekeo mzima ulipo. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka tu, hata yeye kwenye chaguzi zake, kwa mfano uchaguzi wa makatibu, utaona kabisa ameshavuka asilimia hiyo 36, amesogea mpaka asilimia 46 kama sijakosea. Unaona kabisa kwamba tunaelekea kule kwenye asilimia 50. Lakini juzi hapa amechagua pia wakuu wa wilaya, na katika wakuu wa wilaya tumeona amechagua wanawake baadhi, ni wachache, tupo kwenye asilimia 34, lakini tunaona tunaelekea mahali pazuri. Lakini pia ukiangalia alizungumzia pia swala la kuchagua wanawake katika maeneo ambayo kimkakati. Kwa mfano tunamchukua yule ambaye ni draftman wa bunge, mwandishi mkuu wa bunge sasa hivi ni mwanamke, lakini pia majaji ambao wamewachagua. Rai yangu mimi hasa kwa ambao wana kazi ya kumpelekea mama majina ya teuzi, wapeleke majina ya wanawake, kwa sababu dhamira yake ya dhati tunaiona kwamba yeye kweli anataka kuona nafasi za wanawake. Nafasi hizi za wanawake ili ziweze kupatikana, lazima wale kamati teule, wale wanaomsaidia katika kupeleka majina, watafute hawa wanawake wenye vigezo na sifa waweze kupeleka, ili basi anapokuwa anateua tupate hiyo asilimia 50 tunayoitaka. Na niseme tu, wala tusijisikie vibaya, wala tusione kwamba ni kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi kwamba kwa nini wanawake, kwa nini wanawake. Mbona wanaume wanachaguliwa na tunawaona? Kuna wanaume wengine tu unaona kwa sababu tu ni mtu wa maigizo wa nini wamechaguliwa kwa viongozi. Sijui wana sifa gani, naamini wana sifa kama ambazo wanawake wanazo. Wanawake wana sifa na wanafanya kazi yao vizuri. Na ili hata Mheshimiwa Rais alisema kabisa kwamba wanawake ni waaminifu, wanawake ni waadilifu, na wanawake wakipewa nafasi wanafanya kazi katika ufanisi mkubwa. Kwa hiyo bado tunasisitiza tupo katika kufikia asilimia 50/50. Kwa hiyo bado watu waongeze juhudi katika kupeleka nafasi kwa wanawake, kwa sababu kweli wanao uwezo, wanazo sifa na wanafanya kazi, wanatenda hizi nafasi. Nikirudi katika wenzetu, kwa sababu tunajua Tanzania pia ni mwanachama mmoja wa mataifa, tupo saizi katika zama tunasema za accelerate change, kwamba tunaharakisha mabadiliko. Ni dunia nzima, sio kwa Tanzania tu, ni kwa dunia nzima. Sasa hivi tunasema kwamba gender equality accelerate change, tunataka usawa wa kijinsia, harakisha mabadiliko. Na ndio maana kama watu wamemsikiza vizuri, Mheshimiwa Rais amesema kuna kamati zimeundwa, kuna coalition, mitandao ambayo imeundwa, na yeye ameuchagua huu ambao wa kuwawezesha wanawake kiuchumi. Hiyo yote ndani ya UN Women wanaangalia ni jinsi gani wataweza kuharakisha mabadiliko hasa kwa wanawake. Sasa na sisi huku ambao tuko huku, ina maana kwamba kwa upande wa serikali, kwa upande wa chama tawala, ni lazima na sisi tumsaidie kila mtu, tumsaidie rais katika kuhakikisha pia tunaharakisha haya mabadiliko hasa katika kuelekea usawa wa kijinsia. Na tunamsaidiaje? Ni katika hivyo kuhakikisha kwamba tunatoa fursa kwa wanawake na kuwapa katika maeneo mengi wawe viongozi, lakini pia hata kwenye maeneo ambayo tunaona bado wanawake labda hawajaweza kufikia, basi kuhakikisha kwamba tunatoa fursa za wao kuwajengea uwezo ili waweze kufikia haya maeneo. Wito wangu kwa Watanzania wote ni kwamba tuko katika msimu wa 50/50. Msimu wa 50/50 unamhusu kila mtu Tanzania, awe mwanamke awe mwanamume, kila mtu aangalie nafasi yake, ameshiriki vipi katika kuhakikisha kwamba wanawake wanachukua nafasi za uongozi, wanawake wanawezeshwa kiuchumi, wanawake wanamiliki mali. Na kama tunataka kuijenga Tanzania yenye uchumi mzuri wa kati, yenye nchi yenye viwanda, hatutaweza kufika bila kuwaweka wanawake mbele, kwa sababu ndo kwanza ni zaidi ya asilimia 50, lakini pili ndio watendaji wakubwa, wazalishaji wakubwa kuanzia huko mashambani, lakini mpaka kuja katika kuzalisha chakula, kulisha familia zetu, lakini pia katika sekta nzima za serikali na taasisi binafsi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunatengeneza mbinu, tunatengeneza mikakati, fursa mbalimbali kwa wanawake kuweza kuchukua fursa za uongozi na kuweza kuongoza. Asante.
WanawakeLive.